Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA Online TV. Kama ambavyo kwamba tuliwahi kutoa tangazo la kupatwa na msiba mkubwa kabisa wa kitaasisi, msiba wa Kiislamu katika mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, ambapo kwamba ametutoka Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad Salim Mrima mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2022, na mpaka kufikia leo tarehe 27 mwezi wa 7 2022 ndio tuko katika maeneo ya Chagulani kumweka katika nyumba yake ya barzakh akisubiri siku hiyo ambapo kwamba wote tutakusanywa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa mbele yangu nipo na miongoni mwa walimu ama walezi wa taasisi ya Ma'wal Islamia, ambao kwamba haya ni mazao yaliyopatikana kutokana na nguvu ya Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad Salim. Kwa hiyo nafikiri nisiongee mengi kwa sababu yuko hapa, atajitambulisha majina yake, lakini pia kwa upande wake atamuelezea Sheikh Ahmad, na mwisho kabisa ataeleza namna ambavyo kwamba kanufaika na Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu tuelezee mawili matatu kuhusiana na msiba huu mzito.
Ahsanta. Mimi kwa majina naitwa Isa ibn Nuhi Khalid. Msiba tuliopata ni msiba mzito mno, ni msiba ambao ulisababisha nafsi zetu kutaharuk, lakini mwisho wa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu la yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi kuhusu kile ambacho anakifanya, ila sisi ndo ambao tutaulizwa. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi ni kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtengenezee maisha yake hayo mapya. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mzee ametuachia dira nzuri katika ile sekta yake, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja katika watangazaji wakubwa wa kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuvumbua sauti mbalimbali, ilhali tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jina lake lirufaishwe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ametuachia njia nzuri ambazo tutaziendesha kulingana na taaluma yake ambayo ameiacha. Alhamdulillah, ni mmoja katika waliokuwa karibu naye sana katika kitengo ambacho mzee alikuwa anakiendesha cha alat. Alhamdulillah, na kabla ya kufariki kwake tumejaribu kuzalisha vijana mbalimbali katika sekta hii, alhamdulillah, ilhali tu jambo liendelee na utaji wake uendelee kubakia mzee, lakini pia tuendelee kuitangaza taasisi yetu ya Ma'wal Islam. Alhamdulillah, tunashukuru. Lakini kubwa zaidi kitu ambacho sisi kina turemote katika sekta yake ni radhi. Alhamdulillah, mzee ameturidhia kwa ulimi wake, tunashukuru. Amesema mengi katika radhi ambazo nzuri ambazo ametuachia. Kwa hiyo mimi kwa machache haya tumepokea msiba huu kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi ni kumwombea mzee wetu, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie subira, lakini kile ambacho amekiacha basi tuweze kusimamia vizuri kile kitengo chake. Wabillahi tawfik, walhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, mpenzi na mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV. Huyo hewani alikuwa ni Sheikh Isa Nuhu ama Ustadh Isa Nuhu. Amegomba Ustadh Isa Nuhu ni miongoni mwa mazao yaliyopatikana kutokana na juhudi kubwa kabisa ya Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad Salim, ambaye kwamba leo ameitikia wito wa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wito ambao kwamba kila mja atauitika pale ambapo kwamba ataitwa. Mimi sina la ziada kwa sababu kuna watu wengi ambao kwamba ni wa karibu zaidi na Sheikh, wanafunzi wake, vijana wake watahitajika pia kuja katika kamera yetu ya KHAIRIYYA Online TV kuzungumza na wewe Muislamu ambaye kwamba uko huko ulipo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi kwa sababu tunaendelea kukuletea namna ambavyo kwamba Sheikh wetu Ahmad ameacha athari kubwa sana katika mazao haya ambayo kwamba ameyatoa. Mimi sina la ziada, ni Hassan Makanya kutoka Khairiyya TV, nyuma ya kamera ni Juma Amri Ndosho. Endelea kuwa pamoja nasi mwanzo mwisho insha Allah. Asalamu alaikum.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi Khairiyya.